Mungu mwenye kweli, nakuamini sana, maneno yako yote milele yatadumu. Maneno yako yote milele yatadumu. Niite kati shida, nitakusaidia, nategemea Bwana, ahadi yako hiyo, nategemea Bwana, ahadi yako hiyo. Na katika uchungu ni heri kuamini, naweka roho yangu ulipo nawe Baba, naweka roho yangu ulipo nawe Baba, uliyenifundisha kuita jina lako, naona tumaini na tegemeo kwako, naona tumaini na tegemeo kwako. Ninavyoomba kweli, najua wasikia yaliyo mema kwangu, najua wayafanya yaliyo mema kwangu, najua wayafanya katika shida kali, waweza kunilinda, wanichukua mimi na masumbuko yangu, wanichukua mimi na masumbuko yangu. Ninavyoomba kweli, najua wasikia yaliyo mema kwangu, najua wayafanya yaliyo mema kwangu, najua wayafanya katika shida kali, waweza kunilinda, wanichukua mimi na masumbuko yangu, wanichukua mimi na masumbuko yangu, wanichukua mimi na masumbuko yangu.
Amen. Mungu awabariki wapendwa. Bwana apewe sifa. Tuwapigie makofi. Let's appreciate. Si rahisi, si ni kweli? Bwana apewe sifa, lakini Roho wa Mungu anawawezesha wakatuongoze katika ibada. Bwana apewe sifa. Ni kweli kama vile wameimba, tunapoomba Mungu anasikia na anajibu. Bwana apewe sifa. Hiyo huwa inanitia moyo sana kwamba anasikia na anajibu, na hiyo hunipa ujasiri zaidi wa kuomba. Bwana apewe sifa. Na kuna jambo moja Huwa naambia Mungu anisaidie ni kwamba jambo lolote lolote lisije likaenda mrama kwa sababu sikuomba. Huwa naambia Mungu anisaidie. Amen. Na ni jambo nzuri mchana wa leo niseme nimeokoka na Kristo ni Bwana. Kwa majina kamili naitwa Ifrashi Muriithi, na kwa umbali huyu Yesu amekuwa mwaminifu. Bwana apewe sifa. Kama vile mnavyoona wachungaji wetu hawako pamoja nasi, walipata safari ya kwenda nchi ya Italy na watatembea tembea kiasi. Si vizuri kutalii kwa sababu neema imekuwa nyingi kwao. Mungu amewawezesha. Waliondoka jana saa 12 hapa Nairobi, na tulivyoongea na mchungaji kabla waondoke, akasema kanisa wasalimiwe, si ndio? Si wewe ndiye kanisa? Bwana apewe sifa. Amen. Na baadaye around saa 3 wakatuma message wakasema wako Addis Ababa wakiconnect kwenda Rome. Kwa hivyo naamini walifika leo vizuri. Amen. So wakija watakuwa na habari ya kutuelezea Paul alienda hapa akahubiri, akapita hapa akahubiri. Si ni kweli? Unajua watashuhudia ukweli. Unajua saa ingine tuweza kuwa tunaamini story. Si ni kweli? But when we have witnesses, people who have gone there, wameenda wameona, wamerudi, wameshuhudia. Bwana atoe sifa. Amen. Ni kama Stefano, Stephen in the Bible, akwambie jinsi kulivyo mbinguni, unaweza shuku? Huwezi doubt, kwa sababu ameona. Amen. Kuna nguvu katika ushuhuda. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mchana leo tunaenda kusoma neno la Bwana, Galatians, Wagalatia 6 mstari wa 7 na wa 9, wa 7 mpaka wa 9. Biblia inasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote upandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Mstari wa 9, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Bwana apewe sifa. Ambia mwenzako usizimie. Amen. Kama ni mimi nimeona makosa, hebu rudishe mstari 9. Tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake. Amen. Lakini tutavuna katika wakati wake tusipofanya nini? Tusipozimia. Na Mungu atatutia nguvu tusizimie. Mchana leo tunaenda kusoma neno la ama kujifundisha. Mada yangu nimeita before the harvest, kabla ya mavuno. Amen. Kabla mavuno haijakuja, ni mambo gani yanakuwa pamoja na sisi? Ni matarajio gani yanafaa kuwa? Na tukasema kwamba tuko katika, kuna sehemu za taifa la Kenya ambapo wako katika msimu wa mavuno, wanavuna mahindi, wanavuna maharage, kuna vitu vingi wanavuna mchana wa leo. Bwana apewe sifa. Hey, wakati huu ni msimu wao wa mavuno, na tunataka kuangalia kabla hawajaanza kupata mavuno kulikuwa na nini? Bwana Yesu ainuliwe. Unajua mavuno ni wakati wa mwisho wa kila jambo, ni tamati ya kila jambo, na ni huwa kawaida ni tamati nzuri ambayo inapendeza. Bwana apewe sifa. Yaani tunapenda mavuno kwa sababu wakati wa mavuno hakuna kukonda. Bwana apewe sifa. Si ni ukweli jameni? Kama hakuna chakula tutakonda, lakini tukishavuna tuko na tele kwetu, tuko ya yetu na ya ziada ya kupa hata jirani yako. Amen. Kuna ya ziada ya kwamba Utatumia, utabariki jirani yako, utampa mwingine. Kwa hivyo tunataka kuangalia haya mavuno ambayo wenzetu wanavuna, ilitukia wakavuna ama ilikuwaje? Na kwa nini sisi hatujavuna? Sisi tulio mjini, si ni kweli? Mimi na Lois hatujaenda shambani kuvuna mahindi, si ni kweli? Hiyo ndio ukweli. Hatujafika hiyo mahali na wengine wanavuna. Sasa tunataka tuelewe kwa nini mimi sijavuna, mwenzangu amevuna. Bwana apewe sifa. Kuna jambo fulani. Kwa hivyo Biblia inatuelezea, tukirudi mstari wa 7, msidanganyike, Mungu hadhihaki, kwa kuwa chochote upandacho mtu ndicho atakachovuna. Tunajifundisha ni kwamba utavuna unachotarajia. Bwana apewe sifa. Huwezi kwenda kupanda mtama ukatarajia kuvuna mahindi, itakuwa kuna jambo haliko sawa. Iwezekani upande maharagwe utarajia kuvuna mahindi, kuna kitu haiko sawa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu, neno la Mungu yasema Mungu hadhihakiwi. Ni ukweli. Mambo mazuri tunayotarajia, hayo makuu tunayatarajia, hayo makuu tunayatazama, mpaka kuwe na jambo tunatarajia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tutapanda mbegu. Kama tunataka korosho, tutapanda mikorosho, si ndio? Mbegu za korosho. Amen. Ukipanda maembe, utavuna maembe. Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu ya kwamba kile unachotarajia, hicho kitu ambacho unatarajia ndicho unafaa kuvuna. Kwa hivyo matayarisho yako, kuandaa kwako kwote kunafaa kukiwa na maono ya jambo ambalo unatarajia. Amen. Si unataka biashara yako ikue? Bwana apewe sifa. Tuanzie, Bwana apewe sifa. Unataka biashara yako ikue. Sikumaanisha lazima kuwe na biashara. Kama ni mimi naelewa makosa. Amen. Mungu bariki biashara yangu, bariki biashara yangu. Mungu bariki. Wewe unakosea Mungu kwa sababu Biblia inasema Mungu hadhihaki. Jamani, hauna biashara, labda unaombea yangu ama ya jirani yako. Mungu bariki biashara ya Lusweti, bariki biashara ya Bwana apewe sifa. Kwa sababu Lusweti anayo. Lakini kama hana, anafaa maombi, Mungu nisaidie nifungue nini? Biashara. Kwa hivyo mavuno itakuwa kupata biashara, lakini kama ni kupanuka kwa biashara, ni biashara iliyoko. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo neno la Mungu linatuambia kwamba kama tuna matarajio, kwa sababu mkulima anapoenda shambani ana matarajio. Geukia jirani yako kuwa na matarajio. Bwana apewe sifa. Kama una matarajio ya kwenda shambani au hitaji kwenda shambani, kwa sababu msimu utakuja na utapita. Amen. Biblia vile inatuelezea ni kwamba kuna uwezekano tutakuwa na wakati wa kupanda na wakati wa mavuno. Amen. Biblia inasema kwa kuwa chochote upandacho. Kwa hivyo kuna wakati wa kupanda. Geukia jirani yako mwambie kuna wakati wa kupanda. Amen. Ndipo tutakacho hicho hicho ndicho tutakachokivuna. Kazi ya Mungu ni kuongezea. Kama ulipanda mbegu moja ya maharagwe iongezeke, si ndio? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Biblia inasema chochote tupandacho ama hicho tunachokipanda tutarajie kuvuna hicho hicho. Usitarajie ukipanda fitina unatarajia amani. Bwana apewe sifa. Amen. Wewe kama una fitina fitina, sasa wewe jameni, na unataka amani, sasa sinaona kuna makosa. Amen. Panda amani na amani itakuwa sehemu yako. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo tunasema ya kwamba kabla hatujapata mavuno, kabla mavuno ijakuja, kabla mambo mazuri tunayotarajia, mpaka kwanza tuwe na wakati wa kupanda. Bwana Yesu ainuliwe. Kuwe na wakati wa kuandaa. Kuna kipindi mavuno katika hali ya kawaida ni jambo moja. Mahindi ishakuwa, tunaingia tunavuna. Bwana apewe sifa. Lakini yale mahindi tunayavuna ilichukua muda wa miezi 6, miezi 3. Kuna muda ulihusika.
Wale wakulima wetu ambao wamelima mahindi, kuna wakati walileta trakta shambani. Amen. Kama shamba ilikuwa na miti, wakang'oa miti, wakalima, wakapanda mahindi. Kuna msimu wa kupanda, wakangojea mvua ikaja. Kuna wakati wa kupalilia, kuna kipindi kinachofanyika. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo tunasema kuna mambo inafaa kufanyika, lakini jambo la kwanza tunasema tusitarajie kile hatujapanda. Tusije tukatarajia bure. Amen. Itakuwa ni kama wenda, yani kuna kitu haiko sawa katika fahamu zetu. Kwa sababu gani? Mbona wewe unatarajia kuvuna na hukupanda? Kama vile nimesema, mimi na Lois hatuvuni kwa sababu hatukupanda. Hivyo rahisi tu. Bwana apewe sifa. Mungu hajajibu maombi kwako kwa sababu haujaomba. Amen. Usitarajie maombi ijibiwe jamani, ile hujaomba, labda nikuombee. Bwana apewe sifa. Labda mimi nisimame nikuombee, ndipo utapata Mungu atajibu kwa niaba yangu kwa sababu niliomba. Lakini tunachosema kuna nafasi tunafaa tuchukue kabla yale mavuno haijakuja. Na tukasema asubuhi ya kwamba kawaida mara nyingi tukienda kwa madaktari wetu kutibiwa tukiwa wagonjwa, ile pesa huwa tunalipa huwa ni nyingi. Unaenda unaambiwa, umeenda umemuona dakika 2, dakika 3, amekwambia nipe 5,000. Unashangaa huyu daktari kichwa chake ni mzuri. Hii 5,000 nimeitafuta, labda nimekopa, lakini yeye unamlipa mara moja. Lakini unasahau kwamba ndio awe na ujuzi, ilimgharimu muda. Ilihitaji awe shule miaka zaidi ya 10 ndio apate ufahamu. Kila saa anasoma, kila saa anataka kuwa na ufahamu, kuelewa ni nini kinafanyika. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo mpaka kuwe na wakati wetu wa kupanda, mpaka kuwe na wakati ambao tunaandaa, ndipo tukaweze kupata mavuno. Bwana Yesu apewe sifa. Na yale mavuno tunatarajia ni baraka za Mungu wetu. Amen. Hatutarajii mavuno mengine, ni baraka za Mungu wetu. Kuna hayo mambo tunatarajia, hata kama katika huduma ile hali ambayo unatarajia Mungu akatende, kuna jambo unahitaji ukahusike. Bwana apewe sifa. Ungependa Sunday school iwe mfano fulani, unahitaji uhusike. Amen. Kabla si unaona ndugu yetu ya Emmanuel ana project. Bwana apewe sifa. Ametayarisha. Sisi tunaona projection, tunasoma maandishi, lakini alikuja hapa asubuhi, nikaona akakuja akawasha hiyo TV, akaweka laptop yake pale. Kuna mambo fulani ilifanyika. Mambo sisi tunakuja, kazi yetu tunafurahia matunda. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana apewe sifa. Amen. Kwa hivyo Biblia inasema tunachopanda tutarajie kuvuna. Mstari wa 8 inasema, maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Bwana Yesu ainuliwe. Yaani hicho unachokipanda, tarajia kuvuna hicho. Kwa hivyo usitarajie kinyume na kile ulipanda. Kwa hivyo tunasema tuko na matarajio ya kuvuna kwanza. Amen. Tuko na matarajio, lakini kuna jambo tunafaa tuhusike. Tulipanda. Tunahitaji uimbaji wa nguvu, tunahitaji sifa mahali hapa. Waimbaji watachukua muda, wataomba kwa sababu ya ibada, watakuja watafanya mazoezi. Bwana apewe sifa. Watachukua nafasi ya kufikiria ile kazi nzuri ambayo inafaa ifanyike Jumapili. Kama sio hivyo, itakuwa ni bure. Amen. Bwana apewe sifa. Utatarajia bure. Mstari wa 9 Biblia inasema, tena tusichoke katika kutenda mema. Amen. Maana tutavuna kwa wakati wake. Biblia inasema kwamba kuna matarajio. Tunatarajia kuvuna mwezi wa 3. Tunatarajia mavuno itakuwa mwezi wa 9. Tunatarajia mavuno itakuwa wakati fulani. Kama saa hii yale mavuno tunapata mwezi wa 9. Wakulima walipanda mwezi wa kuanzia Januari. Bwana apewe sifa. Wakati mvua ilikuja, ndio walipanda, wakatayarisha mashamba. Kwa hivyo kuna matarajio wakati, kuna wakati tunatarajia kuvuna. Kwa hivyo sisi Kabla mavuno haijafika, kuna matarajio tuko nayo kwamba tutavuna, lakini kuna mambo tunahitaji kutayarisha, kuna mambo tunafaa kufanya, na ndipo tukaweze kuvuna kwa wakati unaofaa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wake. Na Biblia inasema ya kwamba tusije tukazimia. Fikiria mkulima, fikiria mfanyikazi, fikiria wewe unatarajia jambo nzuri lifanyike mahali hapa, lakini unazimia njiani, kumaanisha halitatimia. Si ni kweli? Ukienda shule usome leo mwaka mmoja, miaka 2, bado utakuwa daktari? Hapana, si ni kweli? Mpaka miaka 5, 10 ndio wewe accountant, ndio umehitimu, ndio lile jambo liwe limekamilika. Kuna ukamilifu fulani tunahitaji kushuhudia. Bwana Yesu ainuliwe. Geukia jirani yako mwambie kuna matayarisho kabla ya mavuno. Mwambie mavuno ni mazuri. Bwana apewe sifa. Si mavuno ni mazuri? Wakati wa mavuno anayevuna si anayefurahia si mkulima peke yake, mpaka majirani. Amen. Mpaka majirani wanafurahia, wanafurahia. Sisi tunafurahia waimbaji wakiimba mahali hapa. Hatukuhusika katika matayarisho yao, lakini sisi tunafurahia matayarisho yao. Kwa hivyo wakati wa matunda ni mazuri, sote tunapenda mambo mazuri. Ni kweli. Bwana apewe sifa. Tunapenda mambo mazuri, lakini kuna matayarisho ambayo tunahitaji kufanya. Tupende kwa neno la Mungu, tusome in the book of Matthew, Mathayo 4 mstari, some tuone neno la Mungu linasema nini. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, "Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate." Bwana apewe sifa. Neno la Mungu linasema, linaelezea kuhusu Yesu. Ameenda pale Yordani, amebatizwa, amejazwa Roho wa Mungu, ako tayari kwa kazi mbele yake. Kazi ambayo anahitaji kuitenda ashajua, inajulikana, lakini jambo linapoanza ni matayarisho kwanza. Kuna jambo fulani linahitajika. Amen. Akafunga siku 40. Ambia jirani yako akafunga siku 40. Amen. Si rahisi. Kazi iliyokuwa mbele yake ilikuwa kazi ngumu, siku usiku na mchana akafunga. Na baada ya kufunga, Biblia inasema ya kwamba akapata njaa. Bwana Yesu ainuliwe. Amen. Akapata njaa. Neno la Mungu linatuonyesha kwamba kabla ile huduma iliyo mbele yake kuna matayarisho fulani, kuna jambo fulani unahitaji ukalitende. Uko na maono ya kujenga nyumba. Bwana apewe sifa. Jambo la kwanza ni kupata maono. Amen. Ni kuna maono ya kujenga nyumba. Jambo la pili ni nitajenga wapi? Unajibu swali, nitajenga wapi? Unapata ardhi mahali utajenga. Bwana apewe sifa. Amen. Kwa hivyo unatayarisha kwa yale maono makuu. Kama sasa hili kanisa, kabla hili kanisa liwe hapa, mchungaji alikuwa na maono kwamba tunahitaji kuwa na jengo la kanisa mahali fulani. Wakapata maono, wakakuja wakapata maono, tunahitaji sehemu fulani, wakatafuta hii hali wakati mahali hapa. Bwana apewe sifa. Wangekosa kuja kununua ardhi, ili jengo lingekuwa katika mawazo. Si sisi pia tunajenga mahali hapa? Ni kwa sababu tuko na maono ambayo tunafaa kutimiza. Kuna jambo fulani, lakini kabla hatujafika pale kuna matayarisho, wapendwa. Kwa hivyo tusije tukapenda matunda, tusije tukapenda mwisho wa jambo na hatupendi safari ya lile jambo ama matayarisho. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana apewe sifa.
Hebu tuende kwa kitabu cha Samueli wa kwanza, First Samuel, tuone neno la Mungu lasema nini. Amen. Samueli wa kwanza mlango wa 17, 33, 33. Biblia inasema, Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Mstari wa 34. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia kumshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Bwana apewe sifa. 36. Mtumishi wako alimuua simba na dubu. Pia huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Bwana apewe sifa. Hadithi tuliyoisoma si ngeni kwetu, lakini tunapata kwamba ni mazungumzo kati ya mfalme na Daudi. Na Sauli anasema kwamba anamuita Daudi, wewe kijana mdogo. Amen. Anashangaa, wewe Daudi unasemaje utaweza kumua Goliathi? Ukisoma kabla ya hapa mstari wa 33 unapata Daudi alipata wale wanajeshi. Goliathi akiongea wanatoroka. Bwana apewe sifa. Amen. Bwana apewe sifa. Unajua, ukitafakari na ufikirie ilikuwaje wale wanajeshi wakaenda vitani, kwa sababu hawahitaji kutoroka, kumaanisha maono yao ilikuwa na kasoro. Bwana apewe sifa. Ama hawakuamini katika lile jambo ambalo walikuwa wamekusudia, wanaenda ile Goliathi akiongea wanatoroka. Daudi akashangaa, inakuwaje majeshi ya Bwana Mungu wetu yanatoroka? Bwana apewe sifa. Kwa sababu katika mawazo ya Daudi hatarajii hivyo, anatarajia kwamba wanafaa washinde. Sasa imefika wakati Daudi amesema, mimi ninaweza pigana na huyu mtu, washakubaliana. Daudi anataka kwenda vitani baada ya kuahidiwa zile vitu atakavyofanyiwa. Sauli anashangaa, itakuwaje huyu kijana hana vifaa vya kazi, hana silaha ambazo zinahitajika aweze kufaulu. Sauli anasema, wewe Daudi hujakuwa tayari, yale maono unayo si bado ijatimia, hujakuwa tayari, kwa sababu Mfilisti huyu unayetaka kupigana naye si kijana, amekuwa vitani tangu akiwa mdogo. Bwana apewe sifa. Amen. Bwana Yesu ainuliwe. Nilikuwa naambia wapendwa asubuhi ibada ya kwanza, nimekuwa nikifuatilia jinsi simba huwa anafanya mawindo yake. Nilikuwa nataka kuelewa kwamba na ile mawindo yake, anafuata swala, anafuata ndovu, anafuata giraffe, anafuata buffaloes. Si kweli? Sio ndio chakula yake? Simba akiwa mawindoni anafuata hayo. Sasa nilikuwa nataka kuelewa, na huyu simba wale wanyama wanaweza muua? Uliza jirani yako, ndovu anaweza ua simba? Uliza jirani tu. Kifaru, simba, kifaru anaweza ua simba? Anaweza? Jirafu anaweza? Naona wapendwa nasema haiwezekani. Lakini jambo moja nimejifundisha ni kwamba kila mnyama, kila kiumbe cha Mungu kina uwezo wa kujikinga na kujilinda. Bwana apewe sifa. Makosa ambayo hutokea ni kwamba Wewe unajaribu kufanya kama adui. Amen. Ukiamua kutoroka simba atakumaliza. Jirafu akiamua kutoroka simba atakufa, simba atamula. Hiyo ndio ukweli. Lakini akisimama amngoje aje, simba atatoroka. Bwana apewe sifa, kwa sababu Mungu amempa uwezo tofauti. Sasa huyu Sauli anataka Daudi afanye kama Goliathi, na yeye tayari jinsi anavyomfundisha akafanye ashashindwa. Sasa ni ukweli kwamba Daudi angefeli, si angeshindwa? Nguvu iliyo katika ile buffalo ama giraffe, let's say kama buffalo, nguvu yake iko katika pembe zake, na simba anajua. Kwa hivyo hawezi kukukaribia katika vita kama uko tayari. Adui hawezi kukaribia katika uwezo wako. Amen. Lakini ukiamua kufanya kama yeye atakuangamiza. Kwa hivyo sisi, vile Daudi anasema ni kwamba njia unayonielezea mfalme siwezi. Bwana apewe sifa. Kwa sababu gani? Kuna matayarisho iliyofanyika ndio nikaweze kupigana na huyu adui. Kuna matayarisho nilipitia. Haitakuwa tu ni kushinda na shida, lakini kuna kipindi nilichokipitia. Bwana apewe sifa. Amen. Yale maono uliyo nayo itatimia, lakini kuna jinsi Mungu ameandaa ukaweze kutimiza. Amen. Kwa hivyo Daudi akamwambia Sauli ya kwamba alipokuwa anachunga mbuzi na kondoo, ndubu alikuja, simba alikuja. Amen. Wakakuja na wakija wanachukua wale wanakondoo, na Daudi hapo anatoroka. Bwana apewe sifa, kwa sababu alikuwa na ufahamu ya uwezo ulio ndani yake. Maono yake Daudi ni kulinda kondoo za baba yake. Hiyo ndio maono. Amen. Kwa hivyo kivyo vyote vile, shughuli zake zote zinafaa kuwa za kutimiza yale maono. Bwana Yesu apewe sifa. Kila gharama anahitaji kulipa, kila gharama unahitaji kulipa ni kwa sababu yale maono uko nayo. Uko na maono kwa sababu ya jamii yako, uko na maono kwa sababu ya watoto wako, uko na maono kwa sababu ya kazi ya Mungu. Kuna gharama unahitaji kulipa, kuna kujitolea unahitaji ujitolee. Bwana Yesu apewe sifa, ndipo yale maono yakatimie. Amen. Daudi alijua kwamba nikitoroka wana kondoo wale wa kondoo za baba yangu zitaliwa, zitabebwa na adui. Bwana apewe sifa. Lakini alijua kwamba kuna wakati nilipakwa mafuta, mimi ni mteule wa Mungu, mimi Mungu amenitia nguvu. Bwana apewe sifa. Amen. Kwa hivyo anasema akamkamata mwana kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata. Bwana apewe sifa. Mimi nauliza swali, simba na ndubu akichukua kondoo, si watatoroka? Bwana apewe sifa. Geukia jirani yako muulize, si atatoroka ama atabaki? Atatoroka. Amen. Bwana apewe sifa. Hivi leo saa hii mchana simba aingie pale mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Ataanzia labda na kiduka kwa sababu yako mlangoni. Bwana apewe sifa. Akimchukua Kiduka ataendelea kuingia ndani, atageuka naye mbio, kwa sababu anajua pia sisi tunaweza mdhuru, si ni kweli? Sasa fikiria, Kiduka amebebwa na simba, ametoroka na simba amembeba, ametoroka naye. Sisi hapa tunabaki tunaongea na ndimi, Yesu tenda, Yesu tenda, tenda, okoa Kiduka, okoa Kiduka Mungu. Tunafanya jambo lililo sawa ama lisilo sawa? Lisilo sawa. Bwana apewe sifa. Daudi akafanya jambo lililohitajika, anasema nikamfuata. Simple, kwa urahisi anasema kuna jambo alijukumika.
Yale maono yako ulio nayo, ilo jambo zuri unalolitazamia, lifuate wapendwa. Amen. Usingoje lije, lifuate. Kuna jinsi ya kulifuata. Na siku moja nafikiri tushainena, lifuate. Kama inahitaji kuomba, omba. Amen. Kama inahitaji kufunga, funga. Kama linahitaji kusoma neno la Mungu, soma. Bwana apewe sifa. Kama inahitaji uongee na ndugu fulani, sema naye. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Anasema nikamfuata, nikampiga. Hakumalizia kumfuata, kwa sababu akiendelea kumfuata wote wanakimbia. Amen. Anamfikia, wanakimbia, wanafuatana, wanafuatana. Sasa maono yako si kumfuata, maono yako ni kumrejesha mwana kondoo. Bwana Yesu apewe sifa. Maono yako ni kufuata mpendwa ambaye yule jirani yako ambaye hajaokoka, ni kumwambia Yesu anampenda. Amen. Unamfikia, unaambia Mungu ni jambo gani nahitaji kufanya ndipo akaokoke. Inaweza kuwa anahitaji ununue unga tu pakiti moja na aokoke, hivyo tu. Bwana apewe sifa. Kumbe ni hilo jambo, hahitaji maombi. Kumbe wewe unafanya kazi kubwa ya kuomba, anahitaji ufanye jambo ndio maono ikatimie. Lakini tumeanzia kwa kusema mavuno yetu, Mungu anatarajia kukawa na mavuno. Tulianzia kwa kusoma Wagalatia kwamba upandacho utavuna, si ndio? Kwa hivyo kile tunachotarajia ndicho tunapanda wakati huu. Amen. Nikampiga yeye, akampiga yule simba, yule ndugu ndiye nikampokonya. Unajua kuna vitu unahitaji ung'ang'anie, wapendwa. Bwana apewe sifa. Si rahisi. Nani amekwambia ni rahisi? Mpaka ung'ang'anie. Ng'ang'ania wokovu wako, ng'ang'ania kuishi kwako, ng'ang'ania jamii yako, ng'ang'ania kazi ya Bwana. Bwana apewe sifa. Simama ukatetee kazi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Kuna mambo unatarajia ikafanyike, simama katika pengo. Hesabika kwamba wewe ndio utasimama katika pengo. Amen. Kuwe kama yule Nehemia, simama katika nafasi yako, jenga ukuta wa Bwana, jenga hekalu la Bwana. Bwana Yesu ainuliwe. Akampiga, akampokonya. Kuna mambo unahitaji utetee. Amen. Adui aweza kuwa ameteka nyara hali fulani, simama katika pengo, katika ujasiri wa neno la Mungu. Amen. Kumbuka Daudi anajua mimi ni mpako wa Bwana, mimi ni mteule wa Mungu. Ushindi ninaotarajia kuchukua, kwa sababu huyu mwanakondoo amebebwa, mpaka nisimame katika nafasi Mungu aliyoniita. Bwana Yesu ainuliwe. Amen. Nikampokonya kinywani mwake na akinirukia. Bwana apewe sifa. Si rahisi. Usitarajie itakuwa mteremko maono yako kutimia. Wapendwa, usitarajie. Si rahisi upande mahindi na utarajie kuvuna. Hapana, utapanda mahindi yako, ndiyo matarajio yako ni mavuno. Panda mahindi uondoke, upotee. Ukirudi baada ya miezi 6 hakuna mavuno. Utabaki kule ukitarajia mavuno, lakini ni kwamba ukipanda mahindi kunahitaji mvua, kunahitaji kupalilia, kunahitaji kunyunyizia dawa, kuna shughuli fulani unahitaji ufanye, ndipo mavuno yatakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Biblia inatuambia kwamba haikuwa rahisi kwa Daudi. Baada ya kumnyang'anya mwanakondoo, adui yako tayari kupigana na wewe. Ukishapata ule ushindi, bado adui anataka kukumaliza. Amen. Ndio umepata, lakini haijatosha, anataka kukumaliza. Biblia inasema tetea ile mavuno yako, lazima usimame katika nafasi. Na Daudi anasema kumshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Amalizi kumshika tu, anamalizia kufanya nini? Kwa kumuua. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka utetee maono ulio nayo, mpaka usimame katika nafasi ambayo Mungu amekuita. Usikubali jamii yako ikaangamie, simama ukaitetee. Bwana apewe sifa.
Ukingojea gorila atetee jamii yako utachelewa, kwa sababu gorila anatetea yake pia. Amen. Simama katika maono, jamii ni yako, unaifahamu. Jambo unalohitaji Mungu akatende, simama ukalitetee. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. 36. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia. Daudi anaanza kuhesabu ushindi wa Bwana. Anaelezea Sauli kwamba njia unayonielezea iwezekani. Maono yangu ni kumaliza huyu, lakini simalizi njia yako, mtamangamiza yeye katika njia ya Mungu. Bwana apewe sifa. Amen. Atakuwa, Daudi anasema atakuwa kama mmoja wao. Huo ndio ujasiri. Na asubuhi tukasema uko na ujasiri wa kuomba na ndugu yako kwa sababu ya ugonjwa, kwa sababu ya hitaji, kwa sababu wewe mwenyewe ushapitia kile kipindi. Amen. Kwa sababu umejua Mungu anatenda, unaamini kwamba Mungu anajibu maombi. Si lazima uwe umeomba kwanza. Bwana apewe sifa. Kama hujaomba Mungu akajibu, utaniambiaje Mungu anajibu maombi? Amen. Nina ujasiri nikikwambia Mungu, ukiomba Mungu anasikia maombi. Na Mungu katika wakati wake hujibu, kwa sababu tumeona akijibu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Bwana apewe sifa. Mungu anajibu maombi. Ukiuliza dada yetu pale, anajua Mungu anaponya kwa sababu aliamini Mungu kwa uponyaji, Mungu akamponya. Bwana apewe sifa. Akisimama akushuhudie, tuombe Mungu aliyeniponya atakuponya. Hahitaji kuwa na kipawa cha kuhubiri. Hapana, ni ujasiri kwamba Mungu alifanya kwa sababu alimfanyia. Bwana Yesu ainuliwe. Na anasema kwamba kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Amen. Anasema huyu Goliathi atakuwa kama wao, atakuwa kama wale dubu, kama wale simba. Kwa hivyo anasema niko na maono tayari, lakini nimetayarishwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna matayarisho inahitajika kuwa. Mungu alikuwa anatayarisha Daudi kwa hiyo kazi. Kuna matayarisho kama vile tumesema waimbaji kabla waje Jumapili mahali hapa wanahitaji kuwa na nafasi ya kutayarisha, mpaka waombe, mpaka waulize Mungu tutaimba nyimbo gani? Bwana apewe sifa. Wajua waweza imba nyimbo yote ile, si ndio? Si ni ukweli? Ukiuliza Kariuki atakwambia, kwa sababu nyimbo ameimba nyingi. Kumbe hiyo siku Mungu hakutaka aimbe hiyo, amezoea kuimba. Si ni kweli? Kuna ile wimbo Mungu anatarajia ndio itakayobadilisha ibada, ndio Mungu atakayeitumia katika mkutano. Kwa hivyo anahitaji kusikia sauti ya Mungu, anahitaji kuwa na nafasi, anahitaji kuwa na nafasi ya kuomba. Bwana apewe sifa. Amen. Lazima kuwe na matayarisho. Kwa hivyo kama unatarajia maono yako ikatimie, yale maono unayo katika maisha yako, kuna matayarisho ambayo unahitaji kufanya. Bwana Yesu ainuliwe. Amen. Na ukiendelea na hiyo hadithi utapata kwamba maono ya Daudi ilitimia. Alimuua Goliathi, alimchinja. Bwana apewe sifa. Amen. Na kumaliza adui kupitia njia ya Sauli, bali njia ya iliyo ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ile maono yako Mungu ametayarisha jinsi inafaa kutimia. Bwana Yesu ainuliwe. Unajua nikihitaji, labda wale wajui kwetu ni Meru, mimi nimetoka sehemu ya Meru. Nikihitaji kwenda Meru kuna njia nyingi naweza tumia. Naweza toka hapa nikaenda hivi, nikafika Nairobi, nikaenda Embu Meru. Naweza toka hapa nikafika Kibwezi, nikafika Meru. Bwana apewe sifa. Naweza enda hivi, nikazunguka hivi Garissa, nikafika Bando. Bwana apewe sifa. Ukisoma Biblia utagundua kuna jinsi Mungu hukusudia kutimiza maono fulani. Amen. Kila saa ombea hilo jambo likatimie katika njia hiyo ya Mungu, kwa sababu hautang'ang'ana. Uliza Jehoshaphat, kuna wakati alihitaji kusimama na kusifu Mungu.
Maadui wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Maadui alikuwa apigane nao, wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kile unahitaji ni ifanyike njia ya Mungu. Kwa hivyo maono ambayo iko ni kwamba utayarishe katika njia ya Mungu, njia ya Mungu uwe upitie katika hiyo njia. Twende katika kitabu cha Marko, the book of Mark chapter 9. Bwana apewe sifa. Amen. Biblia inasema ukisoma hilo andiko utapata, sitaki kusoma yote, nataka sehemu fulani. Mstari wa 15. Mara mkutano wote ulipomwona walishangaa, wakamwendea mbio, wakamsalimu. Akawauliza, mnajadiliana nini nao? Bwana apewe sifa. Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemletea mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagaapo humbwaga chini, naye kutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Bwana apewe sifa. Yesu ameenda na wanafunzi wake mlimani, Pita na wengine wako pale wanaomba. Kuna mambo mengi ilifanyika. Ukianzia mstari wa kwanza utaipata kuifahamu. Yesu wamerudi, wamekuta mkusanyiko wa watu kama vile tulivyo hapa. Mtu amekuja na wanafunzi wamejaribu kutoa yule pepo, ameshindikana. Bwana apewe sifa. Hivyo ndio mstari wa 18 inatuambia. Mstari wa 9, akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Yesu anasema nini wasiamini? Bwana Yesu ainuliwe. Mstari wa 20, wakamletea kwake, hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa. Yaani yule mtoto alipoletwa kwa Yesu, ile roho ikainuka. Bwana apewe sifa. Yesu mstari wa 21 akamuuliza, unaamini? Yesu anahitaji tu aamini. Amini kwamba Mungu atatimiza yale maono yako. Bwana Yesu ainuliwe. Amen. Bwana apewe sifa. Nataka kusoma mstari wa 28. Hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Bwana apewe sifa. Hebu jiulize, mbona wewe maono haikutimia? Uliza jirani yako, mbona, ongea na jirani yako, muulize, mbona maono yako haikutimia? Usitake kujibu. Bwana apewe sifa. Hebu jisemee mwenyewe, mbona maono yako haijatimia? Amen. Mbona sijapata mavuno? Mbona sijapata ushindi ninaotarajia? Mbona kama kanisa hatujapata ushindi tunaotarajia? Amen. Mbona hatujainuka kiwango ambayo tumetamani Mungu akatuinue? Ndio wanafunzi wa Yesu wanashangaa. Ndipo ndio wanauliza Yesu, mbona hatukuweza kumtoa huyu pepo? Yesu akawajibu, mstari wa 29, akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba na kufunga. Bwana apewe sifa. Amen. Yaani Yesu vile anasema usitarajie itukie tu ifanyike. Kuna kipindi cha kuomba na kufunga. Bwana apewe sifa. Amen. Kama unaomba kwa ndio jambo fulani lifanyike na unafunga. Nikifunga saa hii kweli nimefunga na niombee saa hiyo? Kumaanisha kuna muda. Tulianzia kwa kusema kwamba Yesu alichukua siku 40 usiku na mchana kuomba na kufunga. Yesu anasema kwamba kuna mengine haifanyiki hivi hivi wapendwa, kuna gharama ya kulipa.
Bwana Yesu ainuliwe. Kuna gharama ya kulipa ndio maono yako ikatimie. Unataka jambo fulani litimie, jitolee kwa hilo jambo, kusudia. Bwana apewe sifa. Amen. Tunahitaji kuomba na kufunga. Tusome Yeremia 8 tuone jambo fulani mahali pale, mstari wa 7. Na jambo fulani Biblia inasema, naam, koikoi angani hujua nyakati zake zilizoamriwa. Bwana apewe sifa. Hawa ni wanyama, ni ndege. Biblia inasema ya kwamba ni wanyama, ni ndege wa angani, wanajua nyakati. Bwana apewe sifa. Itakuwa wewe ni mpumbavu ama kuna kitu kasoro na wewe unapanda wakati wa kiangazi. Itakuwa si sawa, tunavuna na wewe unapanda. Bwana apewe sifa. Si sawa, si ni kweli? Inakuwaje sisi tunavuna mahindi tunapeleka sokoni na wewe ndio wapanda? Kuna jambo aliko sawa. Amen. Kwa hivyo kama unatarajia kuvuna, unafaa ujue majira, msimu ambao unafaa utayarishe kwa sababu ya yale mavuno. Bwana apewe sifa. Amen. Na huwa na mbayu wayu na korongo huangalia wakati wa kuja kwao, bali watu wangu hawajui amri za Mungu. Yaani Mungu, neno la Mungu linatuambia kwamba wanyama wanajua misimu, wanajua msimu huu huku kuna kiangazi, twende upande ule kuna majani, tuhame twende sehemu fulani, twende sehemu fulani, kwa sababu Mungu ametayarisha kwa sababu yako. Amen. Yale maono Mungu aliyokupa ameandaa, kuna mambo fulani ametayarisha. Kwa hivyo anasema unahitaji kujua majira ambayo unahitaji kutembea ndani yake. Inafaa ujue ni kufanya jambo gani wakati gani, ndipo maono yako ikaweze kutimia. Bwana Yesu ainuliwe. Amen. Tuangalie Isaia 66. Kwa sababu ni vyema wapendwa, tufanye jambo lililo sawa wakati wake. Amen. Hey, tusifanye misplace, usiwe na ile kizungu inaita misplace priorities. Ulifanya wakati wake. Mstari wa 7. Biblia inasema kabla hujaona utungu ulizaa, kabla maumivu yake hayajampata alizaa mtoto mwanamume. Ni nani aliyesikia neno kama hili? Ni nani aliyeona mambo kama haya? Bwana apewe sifa. Biblia inauliza hivi, ni mama gani aliyejifungua? Biblia inasema alizaa. Saa ingine tuna feel like si Kiswahili sawa, lakini ndio neno la Mungu linasema sawa. Inasema tuonyeshe mama aliyezaa mtoto, tuonyeshe mama aliyejifungua mtoto kabla ya utungu, kabla ya uchungu, kabla hajaona uchungu. Kumaanisha uchungu kwanza inatangulia ndio mtoto akuje. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Biblia inaendelea kuuliza ilikuwaje kabla maumivu yake hajayampata alizaa mtoto mwanaume. Yaani alijifungua na kuna mambo fulani haijafanyika katika mpangilio ulio sawa. Ni kwamba Bwana apewe sifa. Amen. Bwana apewe sifa. Labda kwa imani, na pia utapelekwa mahali ya wenda wazimu. Nikienda saa hii hospitali kwa gynecologist, nimwambie nataka uniadmit, nataka kujifungua mtoto.
Hivi sasa mimi itakuwa sawa? Kuna kitu kitakuwa kiko sawa. Hata uwe ni mama, daktari akikutazama hivi, hata kama si daktari, unataka kwenda kujifungua, kuna kitu haiko sawa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo inaanzia kwa kuwa na mimba kwanza, ndio ukaweze kujifungua. Huwezi jifungua bure. Ndio tukasema tuko na maono, kwamba tuna maono tunayotarajia. Bwana Yesu ainuliwe. Amen. Kuna maono tuliyo nayo. Kwa hivyo kuna mpangilio wa mambo. Usitake kufika mwisho, usitake kubeba. Unajua wale watu wanaiba watoto ni kwa sababu hawataki kufuata utaratibu, si ni kweli? Usiwe kama hao. Kuwa na maono ya iliyo sawa, ya kwamba kila jambo lifanyike wakati iliyo sawa, ndipo ikatimie vile Mungu amepangilia. Amen. Na ndiyo sababu Biblia inauliza, ni nani aliyesikia neno kama hili? Kwa nini wewe unaenda kinyume na neno la Mungu? Kwa nini wewe unaenda kinyume na mpangilio wa Mungu? Amen. Kuwa na maono, kuna yale maono Mungu amekupea, kuna lile jambo linatarajiwa litimie, kuna kile unahitaji inakupasa kufanya. Bwana apewe sifa. Kuna jambo fulani unahitaji kufanya. Ndio Biblia inasema ya kwamba kuna msimu wake, kuna wakati wake, unahitaji kufanya jambo fulani ndipo likaweze kutimia. Bwana Yesu ainuliwe. Amen. Ni kweli. Kwa sababu gani? Wahitaji unafaa kujua ni wakati wa kupanda. Ndio nina maono ya kuvuna, nahitaji nipande, nahitaji kulima, nahitaji kupalilia, nahitaji nifanye jambo fulani, nahitaji, yanipaswa niombe. Bwana apewe sifa. Yanahitajika kusifu Bwana, nahitajika kusoma neno la Mungu, nahitajika nifanye jambo fulani na fulani, ndipo maono ikatimie. Bwana apewe sifa. Amen. Kama unataka Mungu ajidhihirishe katika uponyaji, Mungu anaponya watu, si mpaka ukaombea wagonjwa. Bwana apewe sifa. Yaani wewe unataka Mungu aponye watu na hakuna mtu unaombea. Kuna kasoro. Amen. Kuna kasoro. Ndio sababu utasikia mtu ana maono ya kuhubiri, anaenda kwa nyumba anajihubiria. Ushasikia story kama hiyo? Kwa sababu anaambia Mungu, nifundishe, nifundishe jinsi ya kuongea. Bwana apewe sifa. Wengine wetu, nikisema wengine ni mimi, nafikiri tungekutana na wewe 2000, nafikiri haikuwa rahisi kusimama mbele ya watu kuongea. Nafikiri hata nilikuwa naongea sauti pole pole kiasi, sikuwa naheshimika, nilikuwa mtu wa kukaa kutulia. Lakini Mungu alijua wakati mmoja nitajipata tunasemezana kama vile tunasema. Bwana apewe sifa. So Mungu akanitoa sehemu nilikuwa, akaniambia kwanza kaa na watoto. Nikafundisha watoto taa mbili. Imagine mtu ambaye apigi kelele aongei, ako katikati ya kelele nyingi kama hiyo Sunday school. Si rahisi. Bwana apewe sifa. Mungu akaona sawa, sasa umehitimu kidogo, akanichukua nikaenda nikafundisha high school kidogo. Mungu alikuwa anatayarisha niwe na uwezo wa kusema. Matayarisho. Bwana apewe sifa. Niweze kusimama mbele ya watu. Unajua siku na mtu tukimuita hapa si ni kweli? Lakini tukiita Korira hapa, Mungu alikuwa amemwandaa. Siku moja Korira akaniambia vile alikuwa anahubiri kwa matatu Nairobi. Bwana apewe sifa. Amen. Bwana apewe sifa. Kwa sababu Mungu alikuwa anamwandaa kwa kazi njema iliyo mbele yake. Amen. Kuna maono Mungu aliyoweka ndani yake. Kuna hayo maono Mungu amekusudia. Kwa hivyo tunasema kabla ya mavuno kuna matayarisho ya pendo. Na tupende matayarisho. Tupende mambo ambayo inafanyika kabla hatujafika kuvuna. Bwana apewe sifa. Amen. Tunapenda mazuri, ni jambo nzuri, lakini yale mazuri tunatarajia, amen, inahitaji kutayarisha. Kuna jambo tunahitaji tufanye ndipo tukaone yale matunda.
Bwana apewe sifa. Na mengine inahitaji muda. Kama hapa pwani tunajua mikorosho. Nani anajua korosho? Na korosho yenyewe sisi tunaifahamu. Ukiona mbegu na mahali mbegu inatoka ni vitu mbili tofauti. Mti mkubwa na mbegu ni ndogo. Amen. Lakini fikiri ilichukua muda gani tukaanze kupata matunda? Ilichukua muda gani? Kuna mtu alichukua muda akapanda, akapalilia, akaitunza, ndipo akaanza kupata mavuno. Bwana apewe sifa. Na uzuri ni kwamba wakati wa mavuno sote tunasherehekea, aliyekuwemo na asiyekuwemo, sio? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna mambo ya msimu, kuna mambo inahitaji muda tunapotarajia kwa Bwana, tusije tukatarajia mambo yote sawa. Amen. Kulingana na ile maono iliyo mbele yako, kunalingana na kile unatarajia. Kama unatarajia mahindi, iko na msimu wake, iko na muda wake. Kama ni maharagwe, kuna muda wake. Bwana apewe sifa. Usije ukaharakisha jambo. Si neno la Mungu linalotuuliza ni nani amesikia jambo kama hili? Mama anajifungua kabla hajapata mimba, haiwezekani. Bwana Yesu ainuliwe. Geukia jirani yako, mwambie jirani, jirani, tetea maono yako, ng'ang'ania maono yako. Bwana apewe sifa. Muulize ama una maono, muulize tu, ama utarajii kitu. Bwana apewe sifa. Amen. Ama utarajii kitu, unajua ni makosa pia. Ni kama tuseme, kama asubuhi ya leo ulikuja kwa ibada hukuwa na tarajio lolote, huku hakuna jambo ulitarajia Mungu akakufanyie, itakuwa makosa. Amen. Hata tukija asubuhi kwa nyumba ya Bwana, tukija kwa nyumba ya Bwana, kuwa na matarajio kwa ile huduma Mungu ameweka ndani yako, kuwa na matarajio fulani. Ndugu yetu Korila akatuambia siku moja, alikuwa anaambia wanakwaya, anawaambia kuweni na wimbo mpya. Amen. Kwa urahisi alikuwa anasema kuwe na kukua, kuwe na kusonga mbele. Bwana apewe sifa. Tusiwe vile tulivyo leo, kwa sababu tukipanda mimea yetu haitatoa, kama ni mahindi haitatoa ikiwa hapa. Bwana apewe sifa, si mpaka ikue juu. Kwa hivyo lazima kuwe na kipindi ndio tukaweze kuzaa matunda, mpaka kuwe na kipindi ya kukua, mpaka tuwe na nafasi ya kuruhusu maono yetu ikakomae. Bwana apewe sifa. Na asubuhi tukasema, huwezi sema uko na mavuno kama hujavuna. The ultimate end ni mavuno, na mavuno yashatoka shambani. Bwana apewe sifa. Amen. Yaani ishatimia, maono ishatimia, na ukawe kama Daudi alimshika yule ndugu yule simba akamuua, akampasua, hakumnyang'anya mtoto peke yake, alihakikisha maono imetimia. Alipopambana na Goliathi wake, alihakikisha amemaliza. Bwana apewe sifa. Na akapeleka ushuhuda kwa Sauli kwamba uliyemwogopa is no more. Bwana apewe sifa. Wapendwa, wacha tuwe na maono. Amen. Wacha tutetee maono yetu, na Mungu ni mwaminifu, atasimama pamoja na sisi. Bwana apewe sifa. Tuweze kusimama, tuweze kumalizia ibada. Kuna maono ulio nayo, kuna matarajio ulio nayo kutoka kwa Mungu, kwa sababu sisi kama wapendwa hatuna matarajio yetu. Tukiwa na matarajio yetu itakuwa makosa, lakini tunafaa kuwa na matarajio ya Mungu. Kuna jambo fulani Mungu ametia ndani yako ukalitimize katika kazi yake, hata katika maisha yako, katika jamii yako, katika biashara yako, katika kazi unayoifanya. Hilo jambo kaambie Mungu akuonyeshe jinsi ya kulitimiza asubuhi ya leo, kwa sababu Mungu anataka ukalitimize, lakini njia yake, katika jina la Yesu. Just nena na Mungu wako, ambia Mungu akusaidie. Kuna mambo unaweza hesabu, jambo moja, la pili, la tatu, la nne, la tano, Ambayo Mungu anaweza timiza, ambayo unatarajia ikatimie wakati wako, wakati uko katika hii dunia, wakati uko wakati huu, ukaambie Mungu akuonyeshe jinsi ya kuitimiza katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru mchana wa leo, maana wewe ndiye Mungu wetu, Bwana wa mabwana. Kuna maono uliyotia ndani yetu Mwokozi, kuna matarajio uliyoweka ndani ya mioyo yetu, na ombi letu mchana wa leo Mwokozi, ukatufunulie Mungu, kama vile ulivyofundisha Daudi jinsi ya kupigana na adui aliyekuwa mbele yake, jinsi ya kutimiza maono iliyokuwa mbele yake, akaifanya jinsi ulivyokusudia. Ndipo Baba, tuombe ukatufundishe mchana wa leo, katufunulie Mungu wetu, fungua mawazo yetu, fungua Mungu wetu fahamu zetu, tukajue jinsi ya kutenda, hata kama ni katika huduma. Mungu, tufundishe jinsi tunavyohitaji kufanya katika kila kazi uliyoweka mbele yetu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ndipo ukatimiza maono yetu, maana ni mwaminifu katika jamii zetu, Bwana wa mabwana. Ombi letu ni kwamba tukatimize Bwana Mungu wetu, tukifanya njia yetu hatutafaulu, lakini tukifanya njia yako Bwana wa mabwana, tuna ushindi upande wetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tutie nguvu Mungu wetu, ndipo Bwana tukasimame, ndipo maono yetu uliyoweka mbele yetu ikatimie katika jina la Yesu. Na Mungu umetuambia tusije tukazimia. Bwana, tutie nguvu tusizimie katika jina la Yesu Kristo, tukasimame katika pengo uliotuita, ndio maono ikatimie. Kuna maono ya kujenga nyumba yako mahali hapa Jehova. Bwana wa mabwana, tutie nguvu, tusije tukazimia, tusije tukakufa moyo, tusije tukalemewa Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Lakini Mungu, jambo moja twaomba, tuonyeshe jinsi tutakavyofanya, tuelekeze jinsi ulivyokusudia katika jina la Yesu Kristo. Mfalme mwema, twakushukuru, twasema wewe ni mwaminifu, hakuna Mungu na hakuna kama wewe. Wewe mwaminifu asubuhi ya leo, uhimidiwe na utukuzwe Bwana. Asante hata kwa wanaotutazama katika mitandao Jehova. Bwana, kawatimizie mahitaji yao, kutana na mahitaji na matarajio yao mchana wa leo, wape uwezo wa kutimiza maono yaliyo mbele yao. Baba, waelekeze jinsi wanavyohitaji kutenda. Mungu anayekutarajia kwa uzima Jehova, kamponye mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Uhimidiwe na utukuzwe, maana wewe ni Mungu. Twasema ni asante Bwana wa mabwana, wastahili kuabudiwa na Mungu miongoni mwetu asubuhi ya leo, mchana wa leo, mwana wa Mungu. Kunao walija katika nyumba yako Bwana wakitarajia uzima, wakihitaji uponyaji, mwana wa Mungu. Nguvu zako za uponyaji Mungu ukaachilie Bwana, nayo maono ikatimie kwa sababu wewe ni Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Katende jinsi upendavyo Bwana, kafanye jinsi ulivyokusudia Jehova Mungu, ikajulikane wewe ni mwaminifu. Matarajio yetu Bwana ukayatimize mchana wa leo. Wastahili kuhimiliwa na kutukuzwa kwa sababu wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Tupigie Bwana Yesu makofi katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen, amen. Tunaweza keti wapendwa,